Hatua sita muhimu katika ufuatiliaji wa watu ambao wamempa Yesu maisha au waliokoka au kwa jina lingine wanaweza kuitwa waongofu wapya katika kanisa. Sasa leo tuende kuangalia hizo hatua sita. Inawezekana wewe ni kiongozi wa kanisa, unafanya kazi ya uinjilisti, lakini kuna wakati unafika mtu ambaye amempokea Yesu, ameokoka, lakini unaona kwamba huyu mtu haendelei kuabudu hapo, maendeleo yake katika ibada sio mazuri, na vile vile hata katika mambo mbalimbali ya kanisa, ushiriki katika shughuli mbalimbali za kanisa si nzuri. Basi ungependa kufahamu unafeli wapi? Huenda ulijaribu kufanya ufuatiliaji, lakini huo ufuatiliaji ambao umefanya basi haukuwa na matunda. Basi leo tujifunze hatua sita za kufuatilia waongofu wapya au watu ambao wanampa Yesu maisha yao au watu ambao wameokoka katika kanisa fulani. Inawezekana mlifanya mkutano na baada ya mkutano watu kadhaa waliokoka, watu kadhaa walimpa Yesu maisha yao, lakini ukija miezi minne mitano baada ya ule mkutano huwezi kuona hata mtu mmoja ambaye anaendelea na ibada, anaendelea na wokovu. Kwa nini? Kwa sababu hatua sita muhimu za kufanya ufuatiliaji hazijafuatwa kwa uangalifu mkubwa. Basi tuangalie hatua sita za ufuatiliaji ambazo zikifuatwa inavyopaswa, basi hawa watu wataendelea na wokovu, wataendelea kuabudu, wataendelea katika maendeleo mazuri katika Ukristo. Hatua ya kwanza ni kuchukua maelezo ya mtu husika au ya muongofu au ya mtu ambaye ameokoka. Mtu tu pale ambapo anaokoka, umefanya uinjilisti nyumba kwa nyumba, umefanya uinjilisti katika mkutano mkubwa, au mtu amekuja kumpa maisha Yesu kanisani, pale pale, iwe kanisani, sehemu yoyote ile, iwe nyumbani kwake, chukua maelezo yake. Maelezo sehemu anapoishi, hali yake ya ndoa, mawasiliano, nambari ya simu, kama ana email, kama ana watoto, watoto wangapi. Yani chukua taarifa zake zote ambazo zitakusaidia kuweza kumpata huyu mtu. Inawezekana akapoteza simu, lakini kutokana na maelezo ambayo umechukua mahali anapoishi, mjumbe wake, mume wake, basi unaweza ukampata. Hata kama umepoteza simu, hata kama hamna mawasiliano ya simu, lakini unaweza kumcheki kwa email yake kama hana access nayo, lakini kutokana na maelezo ambayo umechukua unaweza ukatumia taarifa zake muhimu ambazo amekupa ili uweze kumpata. Inawezekana sehemu ambapo anaishi akahama, lakini hata kama baada ya kuhama unaweza ukamfuatilia huko alipo. Labda umemhubiria leo, kesho anahama, lakini hata kama atahama kesho, lakini zile taarifa zitakusaidia wewe kuweza kumpata huko alipo. Na hatua ya pili ni kumpatia huyo mtu mtumishi mwaminifu kwa ajili ya kumfuatilia. Umeshachukua taarifa zake, basi mkabidhi kwa mtu ambaye ni mwaminifu, mtu ambaye mwaminifu kanisani, anakuja kanisani, alijazwa na Roho Mtakatifu, mtu ambaye anaeleweka pale kanisani, basi mkabidhi huyo mtu kwa ajili ya kumfuatilia, lakini vile vile kumpa mafundisho mbalimbali wakiwa nyumbani, kushiriki naye kusoma Biblia na mambo kama hayo. Mtu huyu ni muhimu kwa sababu vile vile anaweza pia wakati mwingine akamsukuma kuja kanisani, akamshauri, akampitia, na vizuri kama itawezekana apate mtu ambaye anakaa karibu na yeye. Kama hatapatikana mtu anayekaa karibu na yeye, basi apatikane mtu ambaye atakuwa na ule utayari na ule ukaribu na ule urafiki na ule upendo wa kuwa naenda anamtembelea siku za ibada, anamtembelea, anampitia, wanaenda wote kanisani na mambo kama hayo, ili huyu mtu basi aweze kuwa anahudhuria ibada na zitakazomsaidia kukua kiroho. Lakini vile vile mtu ambaye anakabidhiwa jukumu la kumfuatilia mtu, basi ni vyema basi akawa amekuwa kiroho, asiwe ni mchanga, akuwe kiroho ili kuweza kusaidia na huyu naye kukua vile vile. Kitu cha tatu ni kupata mrejesho kuhusu yale mahusiano ambayo umekuwa nayo. Umemkabidhi mtu kwamba atakuwa anamfuatilia huyo mtu mwongofu mpya. Na cha muhimu ni kwamba kuhakikisha kwamba je, wana mahusiano gani hawa watu? Je, huyu anamtembelea? Je, anamtembelea kwenye kuja ibada? Je, anamkumbusha kusoma neno? Anamkumbusha kuomba? Je, anamtembelea kumtia moyo katika challenges ambazo zinamkabili au kumpa ushauri mbalimbali? Inabidi kupata Feedback, kupata mrejesho wa mahusiano ya yule mtu aliyekabidhiwa mwongofu mpya au mtu mpya aliyeokoka pamoja na yule mtu mpya ambaye ameokoka. Basi ufahamu mahusiano yao. Kama mahusiano yatakuwa na dosari, basi inabidi yule ambaye mtu amekabidhiwa kondoo mpya, inabidi ashauriwe, boresha ukaribu, boresha mahusiano yenu na mawasiliano. Hatua ya nne ni kuwasiliana na huyo mtu ambaye ameokoka, mwongofu mpya, na kumuingiza katika kanzidata ya kanisa. Mtu ambaye amepokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi, ni vyema basi kiongozi mkubwa kama ni mchungaji, kiongozi wa injilisti au mzee wa kanisa, basi kuwasiliana naye moja kwa moja. Haitoshi tu kumkabidhi mshirika kwa kumfuatilia, lakini vile vile wewe kiongozi wa kanisa inabidi uwasiliane naye huyo mtu. Unawasiliana naye, inawezekana ukamtembelea. Baada ya hapo ukamfahamu zaidi. Taarifa ya kuambiwa ni nzuri, lakini kupata taarifa moja kwa moja kutoka kwa huyo mtu pia ni vizuri zaidi. Kwa kuwasiliana naye huyo mtu unamtia moyo, vile vile naye anaona kwamba nina belong to that church, mimi pia ni sehemu moja wa ile kanisa, lile kanisa ni sehemu yangu ya kuabudu, wale ni ndugu zangu. Na vile vile kumuongeza katika kanzidata ya kanisa. Kwa nini muhimu kumweka katika kanzidata ya kanisa? Ukimweka katika kanzidata ya kanisa itamsaidia yeye na vile vile kanisa kuwa na ushirika mmoja. Pale ambapo kunakuwa na bonde, basi ni vigumu sana ushirika kuvunjika, na huyo mtu ataendelea kuwepo hapo kanisani, na hata kama akiulizwa wewe unasali wapi, anakuambia mimi kanisa langu ni pale, kwa sababu anajua mimi na belong to that church. Kwa hivyo ni muhimu sana, na hiyo pia itasaidia hata yeye kushiriki katika mambo mbalimbali ya kanisa. Kuna mambo mbalimbali, siku za vijana, ni vyema basi akashauriwa kushiriki siku kama ni mama, siku za mama, mwana anajisikia wito wa kuimba, basi anaweza akashiriki kwenye kwaya, na katika huduma mbalimbali anaweza pia akashiriki baada ya kuwa amekuwa kiroho. Hatua ya tano ni kufuatilia matokeo ambayo huyo mtu au mwongofu mpya au mtu mpya ambaye amempokea Yesu ambaye ameyapata au mabadiliko ambayo ameyapata, kufuatilia. Je, baada ya kufuatilia mwezi mmoja, mabadiliko gani ambayo ameyapata? Baada ya miezi mitatu mabadiliko gani ambayo ameyapata? Labda alikuwa hadi asukume kuja kanisani, lakini baada ya miezi miwili anakuja mwenyewe kanisani. Kwa ni vyema kama kiongozi, unaweza kuwa mzee wa kanisa, unaweza kuwa mchungaji au kiongozi wa injilisti, ukafanya tracking, ukafuatilia baada ya mwezi mmoja huyo mtu mpya ambaye amempokea Yesu, ambaye Mkristo mpya naweza nikamuita, matokeo gani ambayo yamepatikana katika maisha yake au mabadiliko gani ambayo ameyapata ya kichanya. Pengine inaweza kuwa mabadiliko ya kihasi, mabadiliko gani ambayo yamepatikana. Yale mabadiliko yatakusababisha wewe kufanya afua mbalimbali. Kwa mfano, kama baada ya kufuatiliwa ameonekana ni mtu ambaye anaweza pia akaja kanisani mwenyewe bila kusukumwa. Hii itakusaidia wewe kama kiongozi kumtia moyo, kumwambia unachofanya ni kizuri, Mungu atakuonekania katika maisha yako. Huenda alikuwa na ndugu ambao hawajaokoka, unamwambia Mungu atawaokoa na wale pia, kwa juhudi yako, kwa bidii yako, ukiendelea kuombea na wale vile vile wataokoka, Mungu atawaokoa. Kwa ni vyema kujua badiliko ambayo yametokea. Huenda inaweza kuwa mabadiliko mengine, labda ametengwa na familia. Kama katengwa na familia, vile vile unaweza ukajua tutamsaidia vipi. Huenda kumsaidia kimakazi, huenda kumsaidia kiajira, labda alikuwa anategemea ajira kutoka kwenye familia, kipato kutoka kwenye familia, basi mnaweza pia mkamsaidia kwa namna mbalimbali kutokana na jinsi ambavyo mmemfuatilia ya huyu Mkristo mpya. Wakati mwingine inawezekana kwamba ibada za jioni lakini anashindwa kuja kwa sababu baada ya kufuatilia unaweza kufahamu kwamba anasoma masomo ya jioni, na vile vile kama kanisani kutakuwa na program za asubuhi, basi unaweza ukamsisitizia kwa sababu, lakini vile vile unaweza ukampigia simu ukamwambia leo kimefundishwa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, ili mambo muhimu ya kanisani na kuhusu neno la Mungu yasiweze kumpita, na kwa namna hiyo unaweza ukamsaidia kwa sababu ufuatiliaji umefanyika wa mabadiliko au matokeo mbalimbali ambayo yameonekana baada ya yeye kufuatiliwa, kuwa na mawasiliano na mahusiano na mtu ambaye amekabidhiwa kumfuatilia. Hatua ya sita na ya mwisho, lakini sio ya mwisho kwa umuhimu, Kuandaa ripoti ambayo inaonyesha mwelekeo na taarifa ambayo linahusu waongofu wapya au watu wapya ambao wameokoka au wamempokea Yesu.
Ni
Baada ya kufanya hatua tano ambazo nimezitaja, hatua ya sita ambayo pia ni muhimu vile vile kama zilivyo hatua zilizopita tano za awali, ni kwamba unatengeneza ripoti. Ripoti unaweza ukaandaa ripoti ya miezi mitatu, ripoti ya miezi sita na hata ripoti ya mwaka. Unafahamu kwamba katika robo mwaka hii, yani miezi mitatu, unafahamu kwamba ni watu wangapi ambao waliokoka na wakasimama. Katika miezi sita ni watu wangapi waliokoka na wakasimama, na hata katika mwaka fulani unafahamu kwamba ni watu wangapi waliokoka, wangapi wamesimama, wangapi wamerudi nyuma, na sababu ni ipi, na sababu ni hizi ambazo zimesababisha watu kurudi nyuma. Na hizo sababu labda za watu kurudi nyuma unaweza ukazitumia hizo sababu ili kuweza kuzuia watu wengine ambao wameokoka wasiweze kurudi nyuma. Na vile vile unaweza ukatumia sababu nzuri ambazo zimefanya watu wasirudi nyuma, wasonge mbele, kuweza kuwasaidia watu wengine ambao wataokoka waweze kusonga mbele na waendelee na wokovu. Na vile vile unaweza ukaandika status ya huyo mtu, labda sasa hivi amekuwa baada ya miaka miwili baada ya kuokoka amekuwa mwinjilisti, amekuwa shemasi, labda miaka mitatu baadaye amekuwa mchungaji. Kwa hiyo taarifa itakusaidia mambo mengi sana kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Ni vyema kufanya uinjilisti, ni vyema kufanya umisheni, ni vyema kufanya huduma mbalimbali katika kanisa, lakini ufuatiliaji ni muhimu sana. Ufuatiliaji sio tu kwa waongofu wapya, na bali ni ufuatiliaji katika sekta mbalimbali katika kanisa. Leo nimezungumzia kuhusu ufuatiliaji kwa waongofu wapya, lakini huenda haukujua hizi process na unasema kwamba nimejifunza kitu. Hebu naomba comment hapo chini. Lakini vile vile kama ulikuwa na comment yote, ulikuwa na kitu chochote cha kushauri, naomba comment hapo chini tuweze kujifunza pamoja. Mungu awabariki. TGN Global au Tanzania Gospel Network.